Akaletwa nyumbani kwangu, anasema naona mabomu yanapigwa kwangu, yanapigwa na hapa kanisani. Alipouliza akaona kuna wanajeshi wamezunguka nyumbani kwangu, wanazima ile nini mishale, yale mabomu. Na kama ushaonaga ndege zinavyoachiaga, huwa zinaachia kama ni moto moto kwenu, naona unafatana hivi. Akaona kama wanazima wanazima wanazima. Yule mtu akauliza, kwa nini vita yote hii? Mungu anamjibu, na nukuu ujumbe alioniletea, na nukuu, anasema wanaumia kwa sababu kanisa kuwepo hapa, kwamba hili kanisa linawaharibia vitu vyao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wanaumia kwa sababu tunaharibu vitu vyao. Vitu vyenyewe usifikiri ni dola, manyaunyau. Okay, nini nachotaka kukueleza? Target ya simba akiwa na winda huwa anashtua nyati, alafu anaangalia yule nyati anayechechemea, yule nyati mnyonge anamrukia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tunapokuwa tumetangaza na kufanya maamuzi kwamba tunaingia kwenye mafungo ya siku tatu, tumeamua sisi na watu wote tufanye vita, kuzimu wanasikia, wanaona, wanaelewa. Sasa ukija hapa ukafanya mizaa wakati wanapiga mishale, unafikiri wa kwanza kumpata ni nani? Wewe unayefanana kuwa uko hapa lakini haupo hapa. Ni bora wale ambao ni wagonjwa. Kuna mtu nakuta amefanyiwa operation lakini anajisikia afunge, aombe. Tuna watoto ambao huwa tunawaruhusu kunywa uji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini pia hata wajawazito wakati mwingine tunawaruhusu wafanyeje? Wanywe uji. Sasa wewe sio mjamzito, sio mtoto, huna operation, huna madonda yaliyopea. Hata watu wa madonda watu naomba nao ambao wamekatazwa kushinda njaa saa 12, halafu tunamaliza maombi na madonda wamepona. Kijana mwenye nguvu, binti mwenye nguvu, mama una nguvu, halafu sisi tuwe tunaomba, unaenda unapiga mandazi matano na soda, unakuja kwenye maombi, unafanya mizaa. Sawa? Unafanya nini? Maana yake wewe umeongeza idadi tu, lakini una mpango wa kumtafuta Mungu, kwa sababu huna sababu ya kwenda kupiga mandazi. Una shida gani? Kama tuna watoto hapo wanafungaga siku tatu na wanamaliza. Lakini pia nikwambie, maombi yako kwenye ufahamu. Na mwingine huyu, na mwingine huyu. Amwacheni asiwarukie. Nani hata mkimchanganya hapa anaweza karukia. Bwana Yesu asifiwe. Wameanza mapema leo. Ni paka tu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Mafungo, maombi yako kwenye nini? Ufahamu wako ukikubali kwamba nitafunga, unafunga. Ufahamu wako ukikugomea kwamba hauwezi, utaumia. Na tumbo utasikia linafanyaje? Linasema na kweli Bwana, tangu asubuhi. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Utasikia na tumbo linakubaliana na kweli tangu asubuhi, yaani kabisa ni kama utakufa wewe. Halafu miguu inaanza baadaye na mikono hapa. Si unaona tulikuwa tunaruka hapa. Unaweza kumwambia tupige makofi. Mgomo unaanza. Lakini ukijipa nguvu na moyo, maombi utayaona mepesi, na itafika mpaka dakika ya mwisho unasema, mchungaji, hata tungeendelea siku mbili zingine ningeweza. Haleluya. Ukishakuwepo hapa ukakubali nguvu ya Mungu, ukakubali neema ya Mungu, ukakubali Mungu, nimeamua nifunge, nimeamua nijiumize nifunge, utafunga wala utakuwa chochote. Haleluya. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Nimeshafunga maombi ya siku 10 mara 4 tangu nimeanza kumtumikia Mungu. Nimeshafunga maombi ya siku 7, sijui ni mara ngapi hata sikumbuki. Lakini katika maombi hayo yote kuna kitu ambacho Mungu alikuwa ananifundisha. Maombi ya kwanza ambayo niliingia na hofu na kutetemeka, nasema nitafia ndani, niliyamaliza salama. Maombi ya pili nikaingia siku ya 9 nikamaliza. Siku ya 10 imefika saa 9 nikaanza kuona masaa 3 yaliyobaki ni mwaka. Manake nini? Kwenda ufahamu pameanza kufanyaje? Kuvurugwa. Masaa 3 nikaanza kupiga mahesabu. Yaani wakinipa maziwa, hey, nikiwaza nimekumbuka ugali wa muhogo, wanipe na ndizi. Inatakiwa ndizi zichanganywe na samaki. Wanitengenezee na juisi ya matunda, wanipe na papai. Vitu vikaja kwenye ufahamu hivi, nitakunywa na soda. Yamebaki masaa mangapi? Wakaniletea maziwa kama nusu lita, kwenye kikombe cha nusu lita. Sasa sikuwa na ufahamu, nimeshanywa. Nikachukua maziwa na gonga na gonga. Dakika kama 2, nachokumbuka nilipiga kelele tu, nikapoteza fahamu. Waliokuwepo pale wakakimbia. Alikuwepo dada yake na Rusi. Hivi dada yako ni mdogo wako? Maana mnalingana. Mdogo wako na mume wake. Na wengine wakakimbia mbio. Wanasema sisi tukawa mashahidi hapo. Mama Ina akaja akanimwagia maji, akanimwagia maji, akanimwagia maji. Baadaye nikapata nguvu. Lakini baada ya kupata fahamu najiuliza, hivi hapa kilichoniathiri ni kitu gani? Nikaja kugundua kwenye ufahamu nilihama. Kwa sababu haiwezekani umemaliza siku 10 bado masaa 3 kwamba unaanza kuyaona mazito. Maana yake uzito ulianzia wapi? Kwenye ufahamu. Bwana asifiwe. Na asikudanganye mtu kwamba mimi ni mzoefu wa kufunga siku nyingi. Unaweza kufunga siku 5 kavu, siku moja masaa 12. Ukileta mzaa yakakutoa jasho. Ukaanza kutembea kama kuku ambaye kuna uzi umemnasa. Halafu najiuliza, mbona maombi ya leo masaa 12 yamenisumbua wakati juzi nimefunga siku 3 kavu? Hapa kwenye ufahamu. Unapofunga siku nyingi, mawazo yanakuambia, yani akili inaniambia tumbo, udeke, usideke leo upate chochote. Utulie. Na kesho unashangaa na tumbo lenyewe linafanyaje? Haya bwana, linakubaliana. Maombi ya masaa 12 ulishaanza kuangalia saa 7 hii, saa 8 yanakuchapa. Unaregea.
Naomba unaweza kuona tema mathematics. Ni nini somo? Niombe ufahamu wako. Sawa? Ukubaliane kwamba hapa nimekuja kufanyaje na kueleza ukweli, hata madonda unaweza usiyasikie. Na ikawa mwanzo hata tunafanyaga ya mafungo sana. Watu wana madonda, wameambiwa yani hawawezi kufikisha saa 4 hajanywa maziwa au hajanywa chai. Anapiga siku tatu, anajishangaa, halafu inakuwa ndoo moja kwa na madonda yameisha. Lakini kama utaiweka akilini ukawa yani leo ndo siku ya kwanza, hivi mpaka nifike kesho kutwa kweli, ukabaki nayo, nakwambia hata utashinda kunyanyuka huko hoi. Halo. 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 Una utayari? Una utayari? Hautasumbua. Hautasumbua. Hautanifyonza baadaye. Amkae nduguye. Unasikia huko? Mbona watu wanafyonza? Hautafyonza. Alafu tena nakwambia mtu amemwambia lala tangu saa 5 au saa 6. Kwa yaani ndio nilikuwa nimelala. Sasa masaa tu kumbe hamna, ni kauchovu. Usifyonze. Sawa? Bwana asifiwe. Haleluya. Kubali ufahamu wako, ukubaliane kwamba niko kwenye maombi hapa ninachokitafuta. Tena ukisikia tumbo inataka kukuletea vurugu, jiambie wewe tumbo usinibabaishe. Mimi mahitaji nilionayo ni mengi sana, nataka nimuone Mungu. Utasikia tumbo yenyewe inafanyaje? Huwa inafika mara hata ile michango ya shule tumbo inafanya inanyamaza. Sawa? Tuko pamoja. Wangapi wana utayari wapunge mkono nione? Jipongeze kwa makofi na vigelegele. Jipongeze kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninachoshukuru maombi haya, nahisi kama naiona neema ya Mungu mapema. Nahisi kama uwepo wa Mungu sio wa kutafuta kwenye vichaka. Nahisi kama uwepo wa Mungu uko pamoja nasi. Ndio maana natoa angalizo watu wasituharibie. Sawa? Kuna wakati tunaanza vizuri, unaona uwepo wa Mungu, neema inashuka. Baadaye unaanza, mbona kama niko napambana ni nini? Sasa Mungu ni nini? Anasema watu wameshapiga, unaona watu wako na. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ukizidiwa kabisa uje uniambie nikuombee. Sawa? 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 Hivi maumivu ya siku tatu na Mungu kukujibu jambo ambalo hata majirani tulikuwa nasema jamani watu wana neema kweli. Bora nini? Sio maumivu ya siku tatu. Unaumia siku tatu, halafu watu walikuwa wanasema jamani watu wamebarikiwa. Yaani ninyi Mungu anawapendelea. Sawa? Kubali uumie siku ngapi? Lakini yale yale maumivu unayoyapata na kueleza mbele za Bwana yataleta matokeo makubwa kwenye maisha yako. Lakini pia ujue kama maombi yamebebwa na vitu viwili vikubwa. Kitu cha kwanza ni kuchoka, kitu cha pili ni njaa. Sasa usije ukasikia umechoka ukasema nimechoka. Kwani ulitegemea kufanyaje? Baadaye mtu anakuambia, mtu anasema mimi bwana nasikia vibaya, nasikia njaa.
Bwana ulitegemea nini? Bwana asifiwe. Kuna mtu aliuliza, kwani ni kavu kavu? Hatupewi hata nani? Hatupewi hata nani? Sawa eh? Bwana asifiwe. Lakini pia jambo lingine, hakikisha unakuwa mlinzi wa ndugu yako. Asikukwaze, usimkwaze. Tutaenda, utaona kesho tukifika hata mkono wa mtu unakuwa kama kilomia. Amechoka, kwa bahati mbaya amefanya hivi mkono, wewe unafanya. Sasa na yeye kwa sababu yuko vibaya, ukifanya hivi sana naumia mkono. Sasa na wewe usipopata neema, unashangaa watu wako na maombi, unaona pale wako. Uwe mlinzi wako na mlinzi wa. Bahati mbaya amechoka, akakuwekea mkono, ukasikia kama amekuwekea mfuko wa simenti. Jitahidi mdogo mdogo utoe huu mkono, useme jamani, Mungu saidie ili nilishinde, urudishe hivi. Sawa? Usifanye hivi. Na wewe kwa bahati mbaya uenda mwenzako wewe unaweza kahisi umemwekea ndoo umesahau, akafanya hivi. Ukishtuka mwambie nisamehe, nisamehe. Sawa? Bwana asifiwe. Kama unataka ukitoka hapa uende na neema ya Mungu, uwe mlinzi wako mwenyewe, uwe mlinzi wa huyo mliye naye. Atakaye kukwaza leo bado una nguvu, wala haina shida. Hata kikuwekea ndoo una tumekuja kwenye maombi, wala haina shida. Kuanzia kesho saa 8 utasahau kama tumekuja kwenye maombi. Jitahidi sana kama unataka utoke hapa na neema na utukufu wa Mungu. Jilinde sana na makwazo ya aina, usisababishe na usikubali kusababishiwa. Utakapogundua huyu ndugu yako amegathirika, wewe shinda ubaya kwa wema, mwambie samahani. Kama atasema samahani jamani, wakati unafanya makosa, wewe mwambie samahani. Maana huwa kunatokea vituko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie rafiki. Unaona sisi sote na mimi na nani, kila mmoja ana mzigo ambao anasubiri Mungu ahusike kwake yeye kama wewe kama. Sasa kama utasahau jambo hilo ukafikiri Mungu akimjibu huyo na wewe amekujibu, akigombana na wewe utataka na ugombane. Wewe linda nafasi yako, mwambie Mungu nisaidie, nimekuja hapa kwa namna yoyote, nikutane na neema yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Ila kwa jinsi ninavyokuona wewe ni mtu mwema kweli, unatia moyo, unafurahisha. Kama ukiendelea hivi, mimi naamini hata majini na mapepo ambayo yako yanakasirika, yanatamani yatuvuruge, hayatapata mlango kwa jina la Yesu. Wachawi wa Kigoma, mawakala wa giza hawatapata mlango kwa jina la Yesu. Kama tutaenda na utulivu wa namna hii na furaha ya namna hii mbele za Bwana, shetani hatapata mlango. Nami nikutamkie neema ya Bwana kwa jina la Yesu. Umekubali kuacha kila kitu, umekuja, neema ya Mungu ikufunike. Bwana jibu haja ya moyo wako na zaidi ya jinsi ulivyotarajia. Pokea neema kwa jina la Yesu.